Amos Mlolasa, ni mwananchi wako mama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nilipata matatizo mwezi wa pili mwaka huu ambao nilipigwa bunduki na maliasili, alafu walivyonipiga bunduki maliasili wakawa wamenikimbia wakanitelekeza maeneo ya Pangani, wilaya ya Kibaha. Mimi naishi Vikawe Bondeni. Mama, huko uliko mama, na kuomba mama, mimi ni mwananchi wako, ni raia wako ambao ni raia mwema, ni mtafutaji, ni mpambanaji, lakini nimetiwa ubovu, nimetiwa ulemavu ambao siuelewi maisha yangu itakuwaje mama. Huko uliko mama, chonde chonde, naomba msaada wako, unisaidie kama ulivyomsaidia Faisali Salum mtoto. Naomba mama unisaidie na mimi huko uliko, kilio changu kikufikie Mama Samia Suluhu Rais. Na kuomba, risasi bado zipo mgongoni au bado zipo mwilini mwangu zinanisumbua, yani mgongo unaniuma, mwili unaniuma, miguu haina nguvu, haiwezi kutembea. Nashukuru Mungu walionyesha ushujaa wao wa kuweza kunisaidia katika matibabu ya walitoa hela ya matibabu pale Mloganzila na walinunulia kiti ambacho cha kujisaidia hapo kwa hapo. Ina maana siwezi kutembea, siwezi kuweza kwenda kujisaidia haja kubwa uani au chooni, siwezi kwenda kunyanyuka kwenda kujisaidia haja ndogo. Na kuomba Mama Samia Suluhu, mama, na kuomba mwanao, mimi nateseka, mimi nimetiwa ulemavu ubovu ambao sielewi maisha yangu yatakuwaje. Hapa nilipo naishi maisha magumu, muda mwingine nakula, muda mwingine sili, kwa sababu ya maisha yangu yamekuwa magumu. Halafu pia watoto wangu wanasoma, lakini pamoja na kwamba wanasoma, hasa hivi kusoma kwenyewe imekuwa shida kwao kwa sababu ya nauli. Utakuta nauli hamna, muda mwingine michango inatokea shuleni, lakini sasa mchango hamna, watoto wanakaa nyumbani mpaka litakapokuwa limeisha hilo zoezi ndo wanaenda shuleni, wanaenda shule watoto wangu. Mheshimiwa Suluhu Hassan, narudia, naomba unisaidie. Namba yangu ya simu 0714 53 62 02. Naomba chonde chonde Mama Samia Suluhu nisaidie. Wamenitelekeza hawa watu. Narudia tena namba ya simu 0714 53 62 02. Nisaidie Mama Suluhu kama ulivyomsaidia Faisali Salum mtoto.
Ndio, karibu.
Asante. Mimi ni mume wangu huyo, hapa nilipo, nipo hapa nyumbani, sina mtu wa kunisaidia kwa sababu mimi nilikuwa namtegemea yeye. Mimi ni mama wa nyumbani, ndo kama hivyo mume wangu alijeruhiwa, alivyoenda kwa hospitali walimlipia tu ile bili, walivyomlipia bili mpaka sasa hivi wamemtelekeza. Kwa hiyo risasi zilikuwa 40, zimetoka 32, bado mwilini anazo risasi 8. Kwa hivyo hapo nilipo hizo risasi 8 bado zinamsumbua. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, mtusaidie. Mimi kwangu ndo hayo.
Na watoto wangapi?
Na watoto watatu ambao wa kwanza yupo form 4 anahitaji michango, anasoma Kidimu, nauli hamna. Wa pili yupo darasa 7 na watatu ana miaka 3. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Sawa, ndio, karibu.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Bwana, huyu ni mimi ni ndugu yangu. Lililo ni umma zaidi ni kutelekezwa na hawa jamaa na hatua yoyote kwamba hatima yake ni nini, yaani wamembwaga kama mzigo. Ndio maana nikaamua ili uje ili tupate mwafaka, ingawa vyombo vya habari vijue kwamba huko watu wa chini tunateseka na serikali.
Jina lako ni nani na namba ya simu?
Kwa jina langu mimi naitwa Idi Pastor Ngerera.
Namba ya simu
Namba yangu ya simu ni 0699 37 25 30.
tena unaweza kurudia.
Namba yangu ya simu ni 0699 37 25 30.
Ombi kubwa kwa viongozi hao ni lipi?
Ombi kubwa kwa viongozi viongozi wa nchi, hasa rais wetu alione hili swala. Vijana yani askari wamekuwa wanapiga watu kama wanyama, na vile vile wamemtelekeza. Kinacho niuma zaidi kumtelekeza, je, hatima yake itakuwaje? Ndio maana tuna
Mnasema meneja alionekana, kwa nini msingeongea naye?
manager baada ya kuongea naye, lakini akasema kwamba tutalimaliza. Baada ya kutoka ile nani hospitali hapokei simu na hapatikani kabisa. Anamtelekeza. Sasa ndio maana yake ndio hiyo.
Na wewe namba yako ni ipi mama? Jina lako halisi ni nani?
Judith Bryson Siganda. Namba yangu ndio hiyo, yeye ana simu, mume wangu simu imeharibika hiyo, kwa hiyo ndo namba yangu.
Asante. Asante.